Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza naomba kuchukua nafasi hii kuwapongeza kwa dhati Azam FC kwa namna ambavyo mmeiwakilisha Tanzania katika mashindano ya kimataifa yaliyopita. Tunajua katika msimu huu uliopita wa mashindano ya kimataifa hatukufanya vizuri sana kama nchi kwa timu zetu zote nne, lakini uwakilishi wenu ulikuwa mzuri na mlifanya vizuri katika mechi kadhaa, na Mheshimiwa Rais amenituma nije niwapongeze kwa namna ambavyo mnaendelea kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ni mwanamichezo na anasema nikiona wanangu wanacheza vizuri namna hii nafurahi kwamba uwekezaji tunaofanya kwenye michezo una matokeo mazuri. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais anawatakia kila la heri. Najua sasa mnapigania tena kutafuta tiketi ya kushiriki katika mashindano ya kimataifa yajayo. Mheshimiwa Rais anawaunga mkono, anawasupport sana, anategemea mkifanikiwa kupata tiketi kwenye mashindano yajayo mtafanya vizuri zaidi. Sasa kwenye kipindi hiki kidogo ratiba zetu zilitusumbua, kwa hivyo fedha za goli la mama tumechelewa kuzileta, lakini sio kwamba hazikuwepo, zilikuwepo, lakini sasa ikawa na mimi nikiwa hapa, nyinyi mmekwenda kwenye mechi nje ya Dar es Salaam, nikirudi hapa tumepishana pishana, hatimaye leo tumekutana. Kwa hivyo naomba sasa niwakabidhi shilingi milioni 20. Hizi ni za ushindi mlioupata dhidi ya Nairobi United na dhidi ya Maniema ya Congo. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, niwapongeze sana sana. Hongereni sana, na naomba sasa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan niwakabidhi hizi hapa tano tano, hii hapa 10, kwa jumla milioni 20. Mheshimiwa Rais anawatakia kila la heri katika kutafuta tiketi ya kushiriki tena mashindano ya kimataifa.